Lakini pongezi ziende kwa mkaguzi wa mahesabu ya serikali CAG pamoja na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kwa kazi kubwa walioifanya kwa ufanisi mkubwa. Nashukuru sana. Nawapongeza kwa kuweza kumaliza kazi hii kwa mwaka 22-23 na kuja kufanya wasilisho. Kazi yetu hii ni kuimarisha uwazi na uwajibikaji. Tunapozungumza hapa, basi yale yaliyotokea kwenye mchakato wetu wa kuendesha serikali, changamoto na mafanikio yanaainishwa vizuri, na huku ni kuimarisha uwajibikaji lakini uwazi. Na ndicho kinachotufanya tunapofanyiwa assessment kuweza kupanda katika zile ratings. Lakini jengine niseme uwekezaji tunaofanya ndani ya taasisi hizi kwa CAG, ingawa CAG ameleta maombi mapya hapa, tutakwenda kuiangalia, lakini pia TAKUKURU. Nilifanya mazungumzo kidogo na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, akanieleza kazi, kamuuliza bajeti ikoje, akanambia 100%. Akasema asante Mungu. Kwa hongera waziri wa fedha. Kwa hiyo uwekezaji tunaoufanya katika taasisi hizi pamoja na nyingine zilizoko hapa zinafanya taasisi hizi kuweza kuaminiwa kama mlivyosikia, kuaminiwa kwanza na wananchi, sababu leo wananchi wamesikia hali halisi ya uendeshaji wetu wa kazi, ingawa ripoti hizi ni za awali, kuna majibu kutoka serikalini tutajibu, mengine yaliyoonekana kwamba sio yatakuwa ndio. Kwa hiyo wananchi wamesikia, lakini pia wameaminiwa, wanaaminiwa kikanda, kama tulivyosikia wana kazi kadhaa ndani ya kanda zetu, lakini kimataifa tumesikia CAG, tumemsikia TAKUKURU kwamba wanashiriki katika maeneo mbalimbali kimataifa. Na haya ni matokeo ya uwekezaji tunaofanya ndani ya taasisi hizi. Lakini uwekezaji huu pia una ripoti hizi zinazosomwa kila mwaka zinachangia maboresho au kuimarisha utendaji ndani ya serikali na mashirika ya umma. Sababu dosari zilizotolewa leo hapa tutakwenda kukaa tuzifanyie kazi kisawasawa, turekebishe, na mwakani pengine hizi hazitojirudia, tutakuwa tumesogea. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hii kwamba inaimarisha utendaji ndani ya serikali, lakini pia mashirika ya umma, lakini vile vile inatusaidia kupunguza hasara, au kama tulivyosikia mifano ambayo CAG amesema,